Huu ni msitu wa Chokoa Choko. Ni msitu ambao wananchi wa kijiji cha Kichangani wamekuwa wakiutumia kupata fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chao. Kwa takribani mwaka mmoja tu, msitu huu una uwezo wa kukusanya mapato ya zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya maendeleo ya ujenzi wa shule, vituo vya afya na changamoto mbalimbali za kijiji hicho. Ni takribani miaka miwili sasa wanakijiji hao wamekuwa wakishuka kukusanya mapato katika msitu huu kutokana na uvamizi mkubwa uliofanywa na jamii ya wafugaji ambao wameweka makazi pamoja na eneo la malisho, jambo ambalo msitu huo umeonekana kuharibiwa vibaya na kushusha ukusanyaji wa mapato, kama ambavyo wanaeleza wananchi wa kijiji cha Kichangani wilayani Ulanga.
Tatizo kubwa katika kijiji chetu ni uvamizi mkubwa wa msitu wa hifadhi wa serikali ya kijiji Chokoa Choko. Msitu umevamiwa kiasi kikubwa, watu wanalima na kuweka eneo la malisho, wanachungia humo humo na kulima humo humo na kuweka makazi, wakati msitu unatumika katika hatua za uvunaji endelevu, na sisi kijiji tunapata asilimia. Sasa kutokana na kuvamiwa kwa msitu huu, sisi tunashindwa, tunaomba msaada, tusaidiwe ili tuendelee kupata mapato. Msitu una ukubwa wa hekta 8702, una vitalu vitano vya uvunaji ambavyo vinatumika, kila kitalu kimoja kinavunwa kila baada ya miaka 5.
Sisi msitu ule ulitusaidia katika maendeleo, kujengea shule, madawati, tumeweka umeme kwenye nani hapa ofisi ya kata. Kwa hiyo sasa hivi hatuna tena maendeleo kwa sababu miti mingi imekatwa na.
Kana kwamba msitu ulikuwa unatusaidia sana sisi wananchi wa Kichangani, hususan jiografia ya kijiji chetu haina maeneo makubwa ambayo ya kilimo. Ina maana wananchi kujitolea nani benki tofali nini, tulikuwa tujitolee kwa sababu tulikuwa tunapata mapato katika msitu ule, ina maana tulikuwa tunafanya maendeleo ya kijiji chetu. Kwa hiyo sasa hivi hapa ina maana tunajitolea wananchi kwa shida sana, kipato kidogo. Kwa hiyo inaonekana wananchi kujitolea wanashindwa, maisha magumu, alafu kule msituni wenzetu Wasukuma wamevamia kule, wanachukua miti ile wanaichoma moto, wanalima na nini. Kwa hiyo sisi hata kipato hamna, hata wawekezaji tukiwapeleka kule kuja kupasua mbao, wanaonekana kila mtu unaokatwa unaondokea katika mashamba ya watu, wanataka kuleta ugomvi. Hata kabisa hata mimi mwenyewe ni mjumbe ambao serikali ya kijiji nilikwenda kule kusimamia uvunaji wa msitu, ikawa kuna ugomvi kule kana kwamba ukikata mtu unaelekea shamba la mtu, mtu anasema tumlipe. Kwa hiyo mimi nilikuwa mjumbe ambao wao walikuwa wamevamia kule, basi nikawa nawakatalia. Ina maana kule mimi nilikuwa naishi katika maisha ya hatari.
Msitu wetu umeharibiwa vya kutosha, na hususan wavamizi waliokuja ni wakulima wafugaji ambao wapo katika maeneo ya msitu takriban miaka 4 au 3 iliyopita, na hivyo bado wanaendelea kuharibu na kufanya makazi katika maeneo mapya na maeneo anzilishi ya mwanzo tangu 2017. Na hata hivyo ninavyozungumza bado uvamizi unaendelea. Kuna baadhi ya watu wanakuja kuuza maeneo na kukata maeneo mapya ambayo ya msitu. Juhudi za haraka za kuweza kuokoa msitu wetu umekuwa ni mgumu kutokana na uvamizi huo kuwa mkubwa na serikali ya kijiji kushindwa kuwa pamoja na walinzi wa doria kuwa nao pamoja ili kuweza kusalimisha msitu wetu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kichangani anasema hatua alizozichukua ni kufikisha malalamiko hayo kwa uongozi wa wilaya, lakini mpaka hivi sasa hakuna jibu lolote ambalo wamelipata.
Hatua tulioichukua ni kuandika barua kupeleka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Hatimaye hatukupata majibu ya aina yoyote mpaka sasa. Na vile vile ilibidi tukae tena vikao vya ndani, tukachukua hatua ya kwenda mpaka mkoani. Tulipofika pale mkoani, tuliacha dokumenti zote tulizokuwa tunaenda kwa mkuu wa wilaya kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa. Kwa sababu tulipofika mkuu wa mkoa alikuwa mpya, siku tunayofika ofisini mkuu wa mkoa alikuwa Dodoma kwenye kuapishwa. Kwa hiyo tuliacha pale dokumenti zetu na tukarudi. Na rasilimali zetu tunazozipata huku, wavunaji wengi wanaingia wanakatia leseni, lakini wakifika kipindi cha masika ndio inakuwa changamoto sana. Masika wao wanafanya mashamba, sisi tunataka kuvuna. Kwa hiyo hatuwapati wavunaji kwa wakati. Kwa hiyo kiangazi kama hii ndo tunaingia tunadunduliza ile miti ambayo yenyewe ya kuokoteza, ile miti mikubwa yote imeshachomewa moto na kuchoma mkaa, ndipo sasa tunaanza kuhangaika. Na pia hatua nyingine tuliokuwa tumeichukua baada ya kuona uwepo wa duka la dawa, tulitoa taarifa wilayani, hatukupata majibu, na barua zote nikipeleka hakuna majibu ya barua.
Kwa hiyo kutokana na hali ya uvunaji 2019 na 20 tumeingiza fedha shilingi milioni 138 ambazo tumefanyia maendeleo kwenye ujenzi wa madarasa. Sasa toka hiyo 2020 unaonekana uvamizi umekuwa mkubwa zaidi wa wafugaji. Hatua tulizichukua, tulikaa kama kamati, tukakaa na halmashauri ya kijiji, tukapeleka wilayani, tukafika ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi naye tulienda pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mara mbili ndani ya msitu wa hifadhi, tukafanya nao vikao, lakini kutoka hapo hakuna hatua yote iliyoendelea. Pato limeshuka, yani tukijitahidi sana kwa uvunaji kwa mwaka mzima tunaweza tukapata tu milioni 25 30. Kwa hiyo tumeshuka sana kwenye kiwango tofauti, kwa sababu wafugaji mfikia mahali wanawaziwa wavunaji wakidai miti ni ya kwao.